Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Sallam SK, International Manager wa Diamond Platnumz. This time around bwana Sallam SK bwana amekuja na issue nyingine. Kama unakumbuka vizuri, Sallam bwana aliharibu hali ya hewa kipindi alivyoposti listi ya top 10 ya wasanii ambao wamefanya poa kwa mwaka 2022, ambapo hakumtaja Alikiba na akamweka Harmonize namba 10. Harmonize akasema yeye ni Messi the great of all time na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa upande wa Alikiba hakupendezwa kabisa na nafasi ambayo alipewa na Sallam SK katika hiyo listi, kitu ambacho kilimfanya Alikiba akaweka maneno katika ukurasa wake wa Instagram kama kuwarudishia feedback, yani kuwajibu. Akasema kwamba kawaida yao wanategemea kuchokonolewa na vitu vingine kama hivyo, ambapo ilikuwa ni kibonzo kikubwa sana huko mitandaoni. Sasa Sallam SK bwana hakuishia hapo. Baada ya kutoa hiyo list ambayo alisema kwamba Diamond namba 1 katika hiyo list ya top 10 ya wasanii waliofanya poa zaidi kwa mwaka 2022 kwa upande wa Bongo Flava, akasema kwamba Diamond namba 1, 2 Zuchu, 3 Mbosso, 4 Marioo, 5 Rayvanny, 6 Jay Melody, 7 Alikiba, Nandy 8, Lava Lava 9, Harmonize 10. Sasa hajaishia hapo bwana, tunaweza kusema kwamba SALLAM hajakoma, amekuja tena na listi ya ngoma kali kwa mwaka 2022, ngoma kali za Bongo Flava, ambapo amesema kwamba mtasubiri ya Diamond na Zuchu namba 1, namba 2 ya Taniua Mbosso na Diamond Platnumz, namba 3 ni Jay Melody na Kupenda, namba 4 ni Kwiku ya Zuchu, namba 5 ni Naogopa ya Marioo na Harmonize, namba 6 ni Nitongoze ya Rayvanny na Diamond, namba 7 ni Utu ya Alikiba, Lava Lava inaitwa Dash Dash, namba 9 ni Pita Huku ya Dulla Makabila, namba 10 ni Champion ya Kontawa na Nay wa Mitego. Haya, lakini pia akatoa tena list ya Tanzanian top 10 actors and actress, yani wasanii bora wa Bongo Movie kwa mwaka 2022. Namba 1 Jacqueline Wolper, namba 2 ni Sarito au Luka Jua Kali, namba 3 ni Godliver au Anna Jua Kali, namba 4 ni Wema Sepetu, namba 5 ni Ray Kigosi, namba 6 ni Romy Jons, namba 7 ni Mimi Mars, namba 8 ni Gabo Zigamba, namba 9 ni Anko Zumo na namba 10 ni Aunty Ezekiel. Je, una maoni gani kuhusiana na hizo list ambazo amezitoa Sallam SK? Unaungana naye au kuna sehemu unapingana naye? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.